Yo, bwana mtazamaji wa Soudybrownonline, karibu sana. Leo kuna exclusive interview, nipo na Sholo Mwamba, japo nimembukia mita yake fulani hivi akiwa anafanya shooting ya tamthilia ya mwanamuziki. Sholo, inakuwaje?
Bwana show mzee baba nganga imetight kamba inago mshamba na mshamba hizi kuelewa. Lakini kikubwa zaidi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu tu kwa sababu tupo salama salimini. Yeah.
Bwana, nimeona hivi karibuni uko kwenye maandalizi ya albamu yako ya Asili Yetu, si ndio?
Yeah.
Kwa nini umeipa jina kwanza Asili Yetu?
Unajua huu ni muziki wetu, au sio? Na hii ni asili yetu. Kwa maana hiyo kama huu ni muziki wetu na asili yetu, lazima watu tuzidi
Tuonyeshe.
kuwafahamisha zaidi maana ya muziki wa Singeli. Unajua wengi tu wana sometimes kama hivyo, muziki umetokea Uswahilini, muziki umetokea wapi? Lakini kama tunavyoona sasa hivi muziki unachezwa na kila kabila. Kila kabila. Sasa kama muziki unachezwa na kila kabila, hii ni maana ya muziki asilia. Ndio muziki huu wa Singeli. Kwa maana hiyo sasa ukimkuta Masai anacheza Singeli, Mchaga anacheza Singeli. Tulizoea tu kuwaona watu wa pwani, lakini sasa hivi unaona wanacheza, kila mtu anacheza, au sio? Kwa maana hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda tunaweza kuona ni matamasha mengi, muziki wa Singeli unafanya vizuri. Kwa hiyo lazima tuwe na historia nzuri, chimbuko la kuwaelezea watu kwamba Singeli maana yake ni nini hivi na vile. Na ndio maana tukasema albamu yetu hii inayotaka kuja kuwa mfano kwa watu na kufanya vizuri kwenye maisha ya mziki, lazima tuipe jina la asili yetu. Ushanielewa? Yeah.
Na albamu yetu ya Asili Yetu itakuwa na labda na nyimbo ngapi labda mpaka ikamilike? Sababu tunafahamu albamu lazima iwe na nyimbo kuanzia 10, si ndio? Wewe kwako itakuwa na ngoma ngapi?
Na kama nilivyokuambia, unajua mimi hapa watu wengi sana wamezoea kumuona Sholo Mwamba yule, lakini huyu ni Sholo Mwamba ambaye ni mwingine sana kwenye mziki. Yaani ni Sholo Mwamba mkubwa sana tukizungumzia kwenye swala la industry ya mziki, au sio? Wengi wao wanaweza kufanya tu mwingine, unajua kwa mfano kama EP wengi wao wanafanya tu nyimbo 3, si nyimbo ngapi hivi na vile, lakini EP inatakiwa iwe na nyimbo 7.
Tumeona watu wamezifanya.
Unajua mimi sasa hivi najitahidi sana kukaa na kujifundisha mziki ili kuja kufanya kitu kizuri ambacho hata kitu changu kikifika mbele huko, au sio, kila mtu anajua kabisa ya huyu anajua anachokifanya, au sio? Umeona, EP inatakiwa iwe na nyimbo 7, lakini sasa hivi mtu anafanya nyimbo 2, si 3 hivi na vile. Kwa hiyo ndio maana unakuta ma EP mengi lakini hayafanyi vizuri, au sio bwana? Kwa maana hiyo ukija kwenye swala la kwangu mimi, kama unavyoona mwingine tena anafanya nyimbo 10, lakini albamu maana mara nyingi sana inaanzia nyimbo 12. Umeona? Kwa maana hiyo kama ya kwangu mimi hapa albamu yangu wategemee kuwa na nyimbo 12. Yaani mimi nafanya vitu vikubwa ambavyo vina maana, sio kwa kufanya tu mradi mtu kafanya, si unajua zile, au sio? Lakini mimi nafanya. Unajua mimi nimetokea Uswahilini, au sio? Kama nimetokea Uswahilini, na mara nyingi sana watoto wa Kiswahilini unajua wanakuwaga ni watu wa kunyooka, na wakija kutoboa unajua wanatoboa kweli kweli yani, au sio? Kwa hiyo mimi nataka kuwaonyesha ni watoto wa Kiswahili yani kwamba hatuna elimu, lakini pesa tunayoipata tunaweka kwenye mziki ili kuja kufanya vitu vikubwa kwenye maisha yetu. Kwa maana hiyo watu wategemee makubwa sana kuona ni kitu gani ambacho nakuja kukifanya, na hii 2022 jibu watalipata.
Sawa sawa. Na kwa albamu yako labda tutegemee kuona collab za wasanii ambao ni Bongo Flava kawaida, au wewe mwenyewe utapiga zote wewe mwenyewe ili kuaminisha watu kwamba uwezo wako ni mkubwa?
Unajua wengi wao waweze kusema, mimi naweza kusema tu watarajie kuona nimefanya na watu, kushirikiana na watu wengi wengi, au sio, tofauti tofauti. Na humu ndani kuna collab mpaka kutoka Nigeria.
Hiyo exclusive unatupa ujue.
Yaani si nisemaje, au sio? Humo ndani kuna watu wengi sana, nimeshirikisha watu wengi sana. Kwa hiyo watu wategemee kuona vitu vizuri, akina Juma Nature, akina Chege, umeona bwana. Ukija kwenye Singeli kuna akina Meja Kunta, kuna akina Izemani. Kwa maana hiyo yani mimi nakuja kufanya kitu kikubwa zaidi. Umeona, kwa hiyo zaidi na nashukuru kampani yangu ambayo ilikuwa nyuma, ambayo kampuni yangu ya Sholo The Rock inafanya vizuri kabisa.
Umeona, kama umeona juzi wametoa takwimu watu hapo, au sio? Meneja bora, meneja maneno, DJ bora, DJ Tito, msanii bora katoka Sholo Mwamba. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tunatakiwa tuje kuvionyesha kama kweli ni watu bora, ni wafanya mziki ambao wamekamilika kabisa.
Lakini pia Sholo naweza kusema katika wasanii ambao wamefanikiwa na wenye bahati hiyo ni wewe, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao unaweza kuwachezesha marais. Au vipi? Tunakumbuka mwaka jana uliweza kumchezesha hayati aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini juzi pia umeposti clip ambayo una perform alafu bi mkubwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan akasimama naye akacheza. Wewe kwa kweli unaionaje? Unajua ni bahati kubwa sana mzee wangu.
Ya kwanza mimi zaidi namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu unajua light kama ingekuwa sio mziki, singekuwaje, au sio bwana? Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli mziki umekuja kuniweka katika sehemu nzuri ambayo leo hii inaheshimika, au sio bwana? Nakutana na watu tofauti tofauti, umeona. Na ukija kulizungumzia hili swala kuona viongozi wakubwa kwenye ngazi za juu wanafurahia, kusema kweli mimi mwenyewe na kuwa napata hamasa kubwa sana ya kuongeza juhudi ili nisiwaangushe, kwa sababu unajua kama mara ya kwanza jinsi ambayo ilivyotokea, au sio?
Akicheza muziki wako wa Singeli.
Unajua pale kwa mtu mwingine asielewa, mimi pale nimeona kabisa kama nimevishwa taji, umeona, au sio? Sasa wewe, yani taji kubwa sana.
Taji kubwa sana.
Sasa bwana wewe, hebu nenda kafanye muziki huu, katangaze Tanzania. Kwa maana hiyo tena na safari hii tena kucheza tena kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kusema ukweli mimi nimefurahi sana sana na najisikia faraja sana, na nasema sitomwangusha, umeona, kwa sababu tena amenionyesha tena kwamba wewe ndio unatakiwa uwaambie wenzako ambao wanafanya mziki huu wa Singeli kwamba mziki unatakiwa tufanye hivi, tufanye hivi ili tuende tukaitangaze Tanzania, tutangaze vivutio vyetu, tukija kwenye jamii tuelimishe jamii, unajua, au sio? Kwa maana kuna vitu vingi sana vya kujifunza kwenye mziki. Wasitegemee kuona Singeli tu ipo katika mfumo wa uchafu fulani, yani wa uhuni fulani hivi. Umeona, sasa hatupo kule, tupo sehemu nyingine kabisa katika jamii, kwenye burudani. Kwa maana tucheze katika hizo ngazi zote, tusikae sana kwenye burudani sana tukasahau jamii. Ushanielewa? Kwa maana hiyo mimi kwangu nimefurahi sana, na kama juzi tena, kwa sababu Mama Samia ni ndo tunasema namba moja, au sio? Umeona, lakini pale kulikopo na marais wengi, marais wanne, au sio? Pale yupo rais wa Zanzibar Mwinyi Hassan, au sio bwana? Umeona, tena alikuwepo Dr. Shein, au sio? Alikuwepo Kikwete, umeona. Kwa maana hiyo marais wote, sijui nisemaje, yani marais wote wamecheza mziki wangu, yani marais wote wamecheza mziki wangu. Kwa maana sasa ni jinsi gani tena hapo tena kuna hivi, hata wewe mwenyewe kale mzee baba unanioje, una ubishi gani hapo?
Pale mnaanza kubisha baba.
Kwa hiyo hapo hakuna cha kubisha, kilichobaki tu kuendeleza juhudi, kuwajia kuwaonyesha Watanzania vitu vizuri ili waendelee kutusapoti kwa ukubwa zaidi.
Hivi mtu akisema kwamba Sholo ndo msanii pekee wa Singeli mwenye mafanikio, atakuwa anakosea?
I say sijui sasa yeye atakavyochukulia. Unajua mi siwezi kusema labda ni na mafanikio zaidi zaidi zaidi, au sio? Kikubwa zaidi tu ni kumuomba Mwenyezi Mungu vitu viongezeke, au sio? Mashow makubwa yaje, makampuni, au sio? Masponsa waje. Umeona, kuna vitu yani naamini kabisa tukifika sehemu kila mtu atajua tu, SHOLLO Mwamba moto. Unajua SHOLLO Mwamba moto. Sasa hivi wanajua SHOLLO Mwamba moto kwenye unajua zile.
Sasa unaweza kuona wengine wanaona kama hawaoni.
Unajua mtu mwingine anatadharau sometime kwa sababu kama hivyo haoni, mara si umemnunua mgali fulani, mara si upo katika mazingira fulani, ndio vile wanavyotaka, umeona. Lakini itafikia sehemu watasema tu huyu mwamba huyu agusiki sasa hivi. Sio, lakini sasa hivi sigusiki kweli, yani ukija, yani sigusiki kweli baba, ni moto kwa moto.
Agusiki kweli.
Amini.
Kwa nini kusema mwaka huu kwako unaweza kuwa mwaka wa mafanikio, lakini mwaka huu pia unaweza ukatuonesha vitu vikubwa sana.
Yani mwaka huu mimi naamini kabisa ni mwaka wa mafanikio kwa sababu kwanza mwaka jana mwishoni, au sio, ukiangalia kwanza nimetoka kumzika baba yangu.
Pole sana.
Ushanielewa au sio? Alafu tena hapo hapo ukiangalia katika historia yangu mimi ya maisha, au sio bwana? Mimi simjui kabisa mama yangu. Unajua ni mama yangu mimi aliniachaga nikiwa mtoto sana. Kwa hiyo ile kumbukumbu ya mama sina. Kwa maana hiyo yani hata nikionyeshwa picha yake hivi, au sio?
Hata picha zake hauna.
Yani mimi naamini ni yeye tu. Umeona? Kwa hiyo yani picha yoyote mimi naiona naona sawa tu. Umeona bwana? Kwa maana hiyo jinsi ilivyokuwepo hapo, ukija kuchanganya jinsi ilivyokuwepo, mimi sasa hivi nakwenda ujue kama yatima. Kwa hiyo kama yatima hakuna kazi nyingine yoyote ninajishughulisha nayo zaidi ya muziki. Sasa unafikiri mimi nafanyaje kaka?
Lazima uwe.
Yaani mimi baba napambana kwenye muziki tu kaka. Waliokuwepo juu pale, si unajua zile one time moja, yani wenyewe waje kusema kabisa da yule mwamba yule.
Pambana.
Yaani yule mwamba yule sio mtu mzuri. Yaani yule sio mtu mzuri kwa sababu kwenye show kama unavyoelewa, unaniwekea nani sasa kwenye show?
Sijaona bado.
Yaani wewe kwenye show ndio sometimes unaniwekea yani nani sasa? Kwenye show mimi na yani nani unaniwekea? Hata msanii si atoke Ulaya, si atoke wapi, si hivi nani yani hapa hapa Tanzania kwenyewe pia yoyote babu.
Kweli unaondoka na kijiji mzee wangu. Nafikiri hilo wimbi pia umeliona hata wewe. Ukipata nafasi ya kuwaambia chochote kile, utawaambia nini wasanii wako? Kwa sababu wewe tumekuona kwenye game umekuja, lakini bado upo yani. Haupotei wala nini, upo tu. Hebu waambie wadogo zako ambao wanakuja afu wanapotea.
Kwa wasanii ambao wanakuja na kupotea, mimi naamini ile kuto kujifunza. Kuto kujifunza na kutaka vitu vikubwa. Kuto kujifunza na kutaka vitu vikubwa, au sio? Umeona, kwa mfano leo hii mtu anaweza akatoka. Ana marafiki zake ambao tayari alishatoka nao nyuma, ambao najua kabisa tukikaa pale hata tukisema bwana wewe leo tusongeni ugali tule. Situpo yani sisi tunaweza tukaishi katika mazingira mazuri, mjumba nini, tunajua fresh, au sio? Lakini kuna mtu anataka kujifanyani yeye ndo kashamaliza tayari, gharama zinakuwa kubwa vipi nini, umeona, au sio?
Nyimbo mbili tu anabadilisha maisha.
Maisha yanabadilika sana, unakuta pale unapoteza. Umeona bwana, marafiki wako ambao ulikuwa nao wale, anaweza mtu akajua kuna muda mtu una kitu, lakini kuna mwanao anajua kabisa da mwamba leo hapa ana kitu, au sio bwana? Yule ndo mwanao ambaye sometimes mkikaa nyumbani anajua baba leo hatuna kitu, tunafanyaje, tunaishije? Umeona? Lakini sasa mwingine ana kitu hivi na vile, akifulia anaona subiri nikachukue kitu changu kile, au kama simu yangu nikaeke bondi. Umeona, si nikafanya hivi wale wanapotea mapema sana. Umeona, hivyo vitu vipo katika jamii. Umeona, na watu tu wanaishi katika maisha tu yale ya kisuperstar, ma Instagram nini. Umeona bwana? Lakini industry ya muziki inahitaji heshima sana sana sana. Unapopata pesa yako basi jua jinsi ya kuibalance ili unapokula na ujue nyingine unaiwekaje pembeni. Sasa mtu mwingine akipata ustaa hivi na vile anakula yote, na akija kushangaa huku marafiki ambao alikuwa nao wale marafiki wapya leo wamebadilisha kiwanja, wameingia kule, wameingia huku, leo wameingia kule. Una kitu baba kwenda kununua NS, unafanyaje hapa?
Haina noma mwanangu Sholo. Cha mwisho cha kuambia mashabiki zako mzee wetu tujiache.
Cha mwisho kabisa mimi bwana, mimi nawapenda sana Watanzania sana sana sana, kwa sababu kama sio wao leo hii Sholo Mwamba wa sini semaje, umeona. Lakini Watanzania wameanza kunisupport tokea nipo mtaani huko na aso huko mtaani. Leo hii Sholo Mwamba na anaonekana, au sio bwana? Kama hivi tunaishi, matamthilia hayo anakuja mwanamuziki, au sio? Kuna vitu vingi vinakuja, au sio? Kama unavyoelewa, kesho kutwa hapo Jumapili ya tarehe 13 pale Ngome Kongwe Zanzibar kuna tamasha la Sauti za Busara. Ni tamasha kubwa sana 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 hapa kwenye nchi yetu, au sio? Kwa maana hiyo Sholo Mwamba atakuwepo pale, anaenda kuonyesha singeli, anaenda kuambia watu waliokuwepo pale kwamba this is singeli. Yeah.
Bwana, wewe ilikuwa ni Sholo Mwamba leo kwenye exclusive interview tulikuwa naye kupitia Soudybrownonline. So cha kufanya wewe endelea kufuatilia Soudybrownonline iweze kuwa wa kwanza kupata mastori kama haya. Tumepoa hapo na mwanetu, tunamwacha bwana endelee kushuti. Ndio hivyo kwa sababu ndio maisha yetu haya, ile endelee kushuti iweze kupata ugali, si ndio mzee wangu?
Yeah. Na dua baba.
Haina noma. Thanks for your time bro. Au kuna cha mwisho ulikuwa unataka kuongezea?
Mwanamuziki imeniongezea watu wengine nao, watu wengi sana. Unajua sasa hivi watu wapo majumbani kama sasa hizi wanachui wanaangalia baba mwanamuziki, wanamuona pale huko huko huko.
Sure.
Sasa huko Sholo Mwamba huko nakwenda kama Don Carlo baba.
Don Carlo baba.
Hatari humo baba, nimeua humo.
Nyama mzee wangu. Wewe unaenda kama msanii fulani hivi.
Ai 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 ai. Sasa ili tunakuja sasa hivi sasa. Kwa sababu ile si season 1 Hii season 2 sasa baba.
Hiyo ndo balaa.
Hii humo tupo location sasa hivi tunaandaa tamthilia ya mwanamuziki. Hatari baba. Humo ndo mara ya pili ndo nimeua kabisa.
Hatari.
Tunzo ya mwaka huu ya filamu si nini? Tunachukua baba. Ukija kwenye muziki tena huko, mapema tu.
Iya baba. Oya fresh, nyuma ya kamera ilikuwepo ni Isaac mzee wangu.